Kuitwa kwa Benchika kwenye kamati ya maadili ya klabu ya Simba kumeongeza chachu ya kocha huyo ama hasira ya kuweza kudai kuondoka mwishoni mwa msimu huu, ingawa Simba wameonyesha nia ya kutaka kuendelea naye kocha huyo. So miongoni mwa interview ambazo Benchika alizifanya, alizungumzia hali ya klabu ya Simba kwa sasa hivi na kusema kwamba ni hali mbaya na hakuna namna yoyote ambayo anaweza akafanya zaidi ya kuondoka kutokana kwamba CV yake inashuka, lakini Simba ni klabu ambayo haina malengo yoyote ambayo inahitaji kuyafikia kwa kipindi cha hivi karibuni katika kimataifa. Kwa hiyo anachosema yeye ni kwamba mimi nahitaji kutengeneza CV yangu, nahitaji kutengeneza ukubwa ambao niongeze ukubwa ambao nilikuwa nao, ambao ninao mpaka sasa hivi. Sihitaji heshima yangu iweze kushuka kwenye tasnia ya soka na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo nafikiri sio sehemu sahihi kwa mimi kubaki hapa kutokana kwamba Simba haina malengo yoyote ya kimataifa na hata ligi ya ndani pia haina malengo. Kwa hiyo nafikiri mikakati yao haiendi sawa na ninachokitaka mimi. Hawaendi sawa wachezaji na falsafa yangu ambayo naitumia katika kuweza kufundisha soka. So napata shida sana kuweza kuimpose kile ambacho niko nacho. Mimi ni kocha mzuri, lakini sina maana kwamba Simba ni timu mbaya, lakini huenda ikawa labda kuna utofauti mkubwa sana katika mbinu zangu ambazo nazitumia na kikosi jinsi kilivyo na mifumo ambao makocha waliopita walikuwa wakiitumia. So Tanzania imekuwa na on and offs kwenye masuala ya kimichezo kutokana kwamba hakuna ule mwendelezo mzuri wa klabu zetu za nchini Tanzania. Unaweza ukakuta klabu inafanya vizuri kwa muda mchache au muda mrefu, lakini baadaye inakuja inakaa tena kwa muda mrefu bila kufanya vizuri na kupelekea kushuka thamani kwenye vilabu vyetu vya nchi ya Tanzania. So wadau mbalimbali wameshauri nini kifanyike ili kuweza kunusuru jahazi la vilabu vyetu vya Tanzania ambavyo vinaonekana sometimes vina mafanikio lakini haviwezi kumaintain hayo mafanikio ili kuweza kujitengenezea ubora. Tumeona Simba ndani ya miaka 4 lakini haikuweza kutumia ukubwa ambao uko nao kuweza kujifikisha pale ambapo pengine watu wanadhani ukubwa ule ungeweza kuifikisha Simba. Walikuwa wameridhika na wanaona tayari kwamba ramani ya soka la Afrika imeshawajua, wameshacheza robo finali takriban 4. Kwa hiyo nafikiri kwao inatosha kuweza kujivunia hilo, lakini ukiangalia sasa hivi uwekezaji ambao unafanyika kwenye vilabu mbalimbali, huwezi ukaichukua Simba ukasema kwamba ni timu ambayo ni timu bora kwa sasa hivi kutokana na watu wanawekeza kwenye vipaji, wanasajili na vitu vingine kama hivyo. So wadau wameshauri kwamba Simba wanahitaji kutulia, alafu pia benchi la ufundi liweze kuvunjwa. Kuna watu pale Simba imekuwa ni vigumu, na yote hayo ni kwa sababu ya maslahi yao binafsi ambayo wanajipatia ndani ya klabu hiyo. So wamekuwa kama kupe na vitu vingine kama hivyo. Lakini kuna baadhi pia wachezaji wanatakiwa waondoke, kuna baadhi pia viongozi wanatakiwa waondoke ili kuweza kusafisha safisha na kutengeneza mifumo mipya. Lakini kitu kingine pia ni kudumu na kocha. Simba kitu ambacho imeshindwa ni kudumu na kocha mmoja ambaye atawatengenezea timu yao. Imekuwa kuna fukuza fukuza za aina nyingi kwenye klabu hiyo. So hiyo pia inaonyesha